Kwanza nataka niseme kubaliana na Mheshimiwa Raila kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza kwamba tumekuja hapa kwa mambo muhimu zaidi, kusindikiza Mama Mukami. Nakubaliana na yeye. Pia nakubaliana na yeye kwamba maisha ni magumu. Hiyo mtu hawezi kataa. Ni wakati ambapo maisha ni magumu kwa Wakenya wote. Na kushikia pale Mheshimiwa Alice amesema, Mheshimiwa Raila amesema ni vizuri tuongee ukweli. Tena nakubaliana na hayo. Ukweli wa kwanza, Mheshimiwa Rais, uchumi ambao wote unatuumiza kwa njia tofauti haukufika hapa kwa ghafla. Tumeingia kwa shimo hii kwa sababu kwa muda mrefu kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yakifanyika ambayo yametuweka pahali tulipo. Kwa mfano, tulisema kwamba vile serikali ilikuwa ikikopa hapo awali kwa njia ya kiholela holela, na mimi nilikuwa nikitaja haya maneno kwamba tunakopa kwa njia ya kiholela, tutaingia kwa shimo ambayo itatusumbua, na kutoka kwa hiyo shimo itagharimu uchungu kwa Wakenya. Niliambiwa na bweka. Ukweli wa mambo ni sasa ni lazima tujue kwamba kutoka kwa hiyo shimo lazima tutafute namna ya kupunguza vile tulikuwa tukikopa na vile tutaenda mbele ili tusiingize taifa letu kwa shimo zaidi. Na kujitoa kwa uchumi kwa hali hiyo ngumu ya kiuchumi, ni lazima kama Wakenya tushirikiane, tusikizane, na ikiwa ni kukosoa, tukosoe tukienda mbele. Na ukweli wa mambo ambao ni sasa tutambue ni kwamba uchaguzi uliisha mwezi wa August mwaka jana, na Wakenya walichagua Mheshimiwa William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatuwezi tukabadili. Na mimi nilisikia Mheshimiwa Raila akimuita Ruto, alimuita rafiki yangu. Ni kweli ni rafiki, na ukweli wa rafiki huyu sasa ndio amekuwa rais wa Kenya. Tuweke uchaguzi nyuma yetu, tuende mbele, tujenge taifa. Ikiwa tunataka tusikizane, tukienda mbele, tuwe na majadiliano, na kuna kamati ambazo zimewekwa pale. Hizi kamati ama hii kamati ya bunge tunataka isiwe kamati ambayo inaenda kuchimbua makaburi ya kisiasa. Tunataka na tungependa na Wakenya wote wangependa iwe kamati ambayo itaweka msingi kuonyesha Wakenya tunaelekea wapi na tuanze kupata suluhisho tukienda mbele. Kuna ukosefu wa kazi, gharama ya chakula imeenda juu, na kuna matatizo pia katika ulimwengu ambayo yanachangia ile shida ambayo tunapata kama Wakenya. Ni wakati Kwa kimombo wanasema let us close ranks na tusonge mbele, tujenge taifa letu ili tuanze kupeana nafuu kwa wananchi wote pahali popote walipo katika taifa letu. Na tutafanya tu hivyo ikiwa tutaishi na kuamini kwamba the truth is what sets us free. Kwa hivyo wachungaji, mimi ni kuwasihi muzidi kutushauri na kutuombea so that we can reconcile ourselves with the reality of the day, and then we can move forward and we can find common solutions. That is what a decent society ought to do. That is what we ought to do. And that is what the leadership ought to do. We cannot all be in the same basket. We must criticize and correct each other. But let us do it from a position of truth and not a position of just politicking. Hiyo ndio ombi letu, na mimi nasema hivyo tukizungumza kwa mazishi ya Mama Mukami kwamba let us be one people, let us be united, and let us speak the truth. Let us not take the people on a path that will not be constructive. And to get out of the economy of this country, it is going to be a challenge. Mimi nilisema na nitarudia kwamba kufufua uchumi wa Kenya sio vile tunatengeneza kahawa asubuhi. Kufufua uchumi wa Kenya itachukua muda, lakini inahitaji tuwe na umoja katika taifa letu. Asante sana kwa kunisikiza.